Kocha wa Namungo atueleze plani zake na mbinu zilikwenda wapi ndani ya dakika 90. Dakika 45, kocha Juma ulionekana Yanga ili mambo ya kwenda sawa. Tuambie vijana wako wakufuata maelekezo wapi?
Kwanza wale yote tumemshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mechi imekwisha, tumepoteza. Nishasema toka awali tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora. Kwa hiyo unapocheza na timu wachezaji wenye ubora, ukifanya makosa ya kurudia yatakuadhibu. Utaona goli yetu tuliyofungwa ni makosa yetu sisi wenyewe ndio yametugharimu. Lakini kwa sababu na vijana ambao wanakuja kwenye kucheza, hiyo ni sehemu ya kazi yangu. Pamoja na kupoteza mchezo wa leo, na jile kuna mavitu vingine ambavyo nimeviona ni vizuri ambavyo tunaenda kuviendeleza tufanye vizuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yamejitokeza kupelekea kupoteza, tunaenda kuzungumza nao vijana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Ligi ndio imeshaanza, mnapocheza na mechi kama hizi mkifanya makosa ya kurudia mtaadhibiwa. Nakubali makosa tumeyafanya sisi, tumeadhibiwa sisi, tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo ujao.
Bila shaka moja kati ya vijana ambao unakwenda kuzungumza naye kwenye mechi hii ni golikipa wako.
Hiyo ndio kubwa sana. Na nilikuwa naongea pia na goalkeeping coach pale na mdogo. Kwa hiyo naamini kabisa kufanya makosa ndio kujifunza, lakini unajifunza katika maumivu. Kwa hiyo unakuwa lazima una ustahimilivu, na siku zote ili uwe na subira lazima uwe na mstahamala wa nafsi. Kwa hiyo lazima niwe na mstahamala wa nafsi kuhakikisha kwamba ili nalifanyia kazi kwa ukamilifu.
Asante sana.
Nashukuru sana, salamu alaykum.
Salaam. Coach, first of all, congratulations for the win.
Thank you very much.
Sometimes the margin of the scoreline does not tell the whole story. How was it difficult to face Namungo today?
No, the reality is that we created far too many chances in this game. I was just worried when you don't take so many of your chances first half, that games like this normally end up with a draw or they steal it with one counter-attack. But I told the team to be more relaxed and not rush anything, not panic, because I knew they will get tired. The work we had done at first half was very good in terms of the movement of the ball. So I knew that at some point they will lose their legs. And I was not surprised when we started scoring. But the reality in this game, I think we should have scored maybe 6 or 7. But credit must be given to their coach for respecting the game, because if he opened a little bit more, he was going to be exposed. But for him to respect the game and say, I want to minimize the chances that Yanga gets, for me that was very intelligent of him, because this game could have easily finished with a lot of goals.
People are waiting for Peter Shalulile first goal in NBC Premier League. Do you think this will boost him in the coming matches?
No, this one is an old dog, man. He's got too many goals in him. I had no doubt that even if he did not score in the first match, he was still going to get goals. He's got what it takes to cause problems on the defenders. And that's why sometimes defenders give him gifts.
Thank you, coach.
Thank you.